It's absolutely clear that children, especially
Ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Catherine Russell, akizungumza katika mjadala huo wa mabadiliko ya mfumo wa elimu, mjadala uliofanyika katika jengo la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani.
girls, children with disabilities, children living in humanitarian are facing a crisis in education. We say crisis so much around here, but this is a crisis.
Hapo Bi Russell anasema ni wazi kabisa kwamba watoto, hasa watoto waliotengwa zaidi ambao ni wasichana, watoto ambao ni watoto wenye ulemavu, watoto wanaoishi katika migogoro ya kibinadamu wanakabiliwa na mgogoro wa kweli ambao ni elimu.
Who have had no
Mkuu huyo wa UNICEF anaendelea kwa kueleza mikakati walionayo akisema,
We will work to ensure that all children learn the basics, that they can read, that they can do their numbers, continue to learn.
tutajitahidi kuhakikisha watoto wote wanajifunza mambo ya msingi, waweze kusoma, kwamba wanaweza kufanya hesabu zao, waendelee kujifunza, na tutaunga mkono afya yao ya akili na ujumuishaji wao wa kidijitali ambao ni muhimu kabisa.
And we will support their mental health and their digital inclusion. We need to support teachers, principals,
Bi Russell anaongeza akisema, tunahitaji kuwaunga mkono walimu, walimu wakuu na wazazi, na tunapaswa kufuatilia na kupima maendeleo yetu ili kuhakikisha kuwa mafanikio na kushindwa kwao, ili tujue walivyo na tujifunze kutoka kwao.
their success and failures, and what they are.
Kana kwamba haitoshi, mkurugenzi mtendaji huyo wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF anasisitiza akisema,
Adequate funding is absolutely
ufadhili wa kutosha ni muhimu kwa hili na sote tuna jukumu la kutekeleza katika kusaidia serikali kufadhili elimu.
play in helping governments fund.
Mwingine aliyeshiriki mjadala huo ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na UKIMWI UNAIDS, Winnie Byanyima. Kwa mujibu wa UNAIDS, kila wiki takriban wasichana 4900 wenye umri wa miaka 15 hadi 24 huambukizwa virusi vya UKIMWI VVU katika eneo la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Maambukizi mapya 6 kati ya 7 kati ya vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 19 ni miongoni mwa wasichana. Bi Byanyima anasema.
If a girl completes
Msichana akimaliza elimu ya darasa la pili, usijali kama ubora bado, hata haupo bado kama unavyopaswa kuwepo.
mind if the quality isn't there yet, never mind in the four walls of a classroom up to the end of that risk of infection reduced by 50%.
Usijali kama ni kuwa tu katika kuta nne za darasa hadi mwisho wa shule ya sekondari. Hatari hiyo ya kuambukizwa inapungua kwa asilimia 50, asilimia 50.
50%.
Mkurugenzi mtendaji huyo wa UNAIDS anasisitiza akisema.
Because HIV AIDS
VVU au UKIMWI si ugonjwa tu, janga hili ni zaidi ya afya.
pandemic is more than health.
Kama unaweza kuona, ni elimu, ni afya, ni haki za binadamu.
It's education, it is health, it is human rights.
Kwa upande wake, Filippo Grandi, kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, akizungumzia elimu kwa wakimbizi anasema.
The focus is including them in the national system.
Lengo ni kuwajumuisha katika mfumo wa kitaifa.
Inclusion doesn't mean integration forever.
Kujumuishwa haimaanishi kuunganishwa milele, kunamaanisha kujumuishwa katika kipindi ambacho wanahitaji ulinzi wa nchi nyingine.
It means inclusion during the period during which they need the protection of another state. And this applies to displaced, applies also to girls, to people with disability, all those people that are particularly impacted by crisis.
Na hii inatumika kwa waliofurushwa, lakini inatumika pia kwa wasichana, kwa watu wenye ulemavu, wale watu wote ambao wameathiriwa hasa na shida.
And this means two things essentially: good policies of inclusion, of inclusive education by governments, and resources, resources, resources.
Na hii inamaanisha mambo mawili kimsingi: sera nzuri za ujumuishaji, elimu jumuishi ya serikali na rasilimali, rasilimali, rasilimali.
Jose Vieira, mkurugenzi wa uchechemuzi wa muungano wa kimataifa wa watu wenye ulemavu ambaye pia yeye ana changamoto ya macho, kwa upande wake anasema kwamba wanahitaji bajeti zaidi za kitaifa zilizotengwa kwa wanafunzi wenye ulemavu.
Colleagues, we need more national budgets allocated to learners with disabilities. Without budget, SDG 4 will not be achieved.
Bila bajeti, lengo namba 4 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs halitafanikiwa.
Colleagues, we need learners with disabilities being able to access education systems, assuming that at least 10% of learners are learners with disabilities in any country, we need to plan accordingly.
Anaongeza akisema tunahitaji wanafunzi wenye ulemavu waweze kuifikia mifumo ya elimu, ikizingatiwa kuwa takriban 10% ya wanafunzi ni wanafunzi wenye ulemavu katika nchi yoyote ile. Tunatakiwa kujipanga ipasavyo, anasema. Mwisho, mjadala huo mzito ukahitimishwa na burudani ya kitamaduni kutoka kwa mwanamuziki nguli kutoka barani Afrika, Angelique Kidjo.